Kweli akipangacho Mungu binadamu hawezi kupinga. Leo tumepokea taarifa kuhusiana na msanii Spark, lakini pia leo tumepokea taarifa kuhusiana na msanii Hashim Kambi, mzee huyu ambaye amefanya vizuri sana katika upande wa Bongo Movie kwa kipindi cha muda mrefu sana toka zamani. Watu wengi sura hii watakuwa wanaifahamu kwa mzee huyu ambaye amefanya vizuri kwa muda mrefu sana. Watu wengi wanamfahamu mzee huyu ambaye anafahamika kwa jina la Hashim Kambi. Amefariki dunia leo Aprili 27 mwaka huu 2026, ambapo taarifa za kifo chake zimethibitishwa na msemaji wa shirikisho la filamu nchini Coleta Raymond, ambaye anasema kwamba mzee huyu alikuwa kikazi huko Tabora, lakini alivyorejea pia akapata kazi sehemu nyingine ambapo alienda kufanya kazi sehemu hiyo inaitwa Pilipili, na alipoenda huko ndipo alipozidiwa na wakamkimbiza hospitali, lakini umauti ulimkuta. Aidha, amesema kuwa chanzo cha kifo chake ni ugonjwa wa presha. Alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa presha, lakini pia amekuwa akisumbuliwa na sukari, ambapo pia ameeleza kuwa shirikisho hilo linaendelea kufanya utaratibu wa kuhusiana na kufanya taratibu za mazishi. Msanii huyu wa Bongo Movie mara nyingi sana watu wengi wamemfahamu kwenye movie nyingi za kipindi cha nyuma, hata kwenye zile movie za Seba na Jeblas au Seba au Jeblas mwenyewe, basi mzee huyu alionekana sana. Lakini pia kwenye Huba mzee huyu alishawahi kuonekana. Ni filamu nyingi sana ambazo mzee Hashim Kambi amekuwa akionekana. Kwa hivyo leo katika kiwanda cha burudani nchini Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava na Bongo Movie kumekuwa na mapigo makubwa mawili kwa msanii wa Bongo Flava Spark, lakini pia msanii katika upande wa Bongo Movie Hashim Kambi. Tunatoa pole kwa familia pamoja na ndugu jamaa na marafiki kwa hiki ambacho kimetokea.